Wa madaraka niliyopewa katika ibara ya 45 ibara ndogo ya kwanza kifungu cha A mpaka D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibara hii inanipa mamlaka ya kusamehe au kufuta adhabu ya mtu aliyetiwa hatiani na mahakama. Ibara hiyo ikisomwa pamoja na kifungu cha 49 cha sheria ya magereza sura ya 58. Ndugu zangu, nimeguswa na nimeamua leo tarehe 9 Disemba 2019 katika kusherehekea miaka 58 ya uhuru wetu kusamehe idadi kubwa sana ya wafungwa, jumla ya wafungwa 5533. Najua ni idadi kubwa na watu watashangaa, lakini nimeguswa kwa moyo wangu, ninasamehe wafungwa 5533. Wafungwa watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa wote walioko katika magereza waliofungwa kati ya siku moja na mwaka mmoja. Yaani aliyefungwa kuanzia siku moja hadi miezi 12. Aidha, wafungwa wengine watakaohusika na msamaha huu ni wafungwa waliofungwa kwa miaka mingi, kwa mfano miaka 30, miaka 20, miaka 10, miaka 5, lakini tayari wametumikia sehemu yao kubwa ya vifungo vyao na kubakiza kipindi kisichozidi mwaka mmoja. Nao watahusika na huu msamaha, na ndiyo maana jumla yote watakuwa 5533. Wafungwa watakaosamehewa iko kama ifuatavyo katika mkoa. Mkoa unaoongozwa kwa kuwa na wafungwa wengi watakaosamehewa na wanaoingia kwenye grupu hili ni mkoa wa Kagera, wako 713. Mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Spika ni wa pili, wako 385. Morogoro wako 365. Dar es Salaam wako 293. Mkoa wa Mara wako 260. Mkoa wa Mbeya wako 259. Mkoa wa Kigoma wako 252. Mkoa wa Tanga wako 245. Mkoa wa Geita wako 230. Mkoa wa Rukwa wako 214 kwa Mheshimiwa Pinda. Mkoa wa Arusha kwa Mheshimiwa Lowassa wako 208. Mkoa wa Manyara wako 207. Mkoa wa Tabora wako wafungwa 207 pia. Mwanza wafungwa 190. Ruvuma wako 181. Singida 139. Simiyu 136. Lindi kwa Mheshimiwa Majaliwa 129. Pwani 128. Iringa wako 110. Songwe wafungwa 96. Katavi wafungwa 74. Shinyanga wafungwa 74 pia, na Njombe wafungwa 70. Jumla wafungwa 5533. Nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Sheria pamoja na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali DPP wakishirikiana na mahakama, na nafurahi Mheshimiwa Jaji Mkuu yuko hapa, zaidi ya kwa kufuta pia kesi na kuachia huru mahabusu zaidi ya 345 kutoka katika kazi wanayoifanya katika mikoa mitatu sasa. Lakini pia Imefuta kesi za waliokuwa watuhumiwa wa makosa ya uhujumu uchumi 256. Jumla watuhumiwa 601 tayari wameshaachiwa huru waliokuwa kwenye magereza yetu. Ndugu zangu, bila shaka misamaha hii yote itasaidia pia kupunguza tatizo la mrundikano wa wafungwa na mahabusu katika magereza yetu. Sifurahi sana kuongoza nchi ya watu wengi wakililia magerezani. Nitoe rai kwa Watanzania wenzangu mliopata msamaha huu kujutia makosa yenu mlioyafanya na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msamaha huu ambao kimsingi yeye ndiye aliyewasamehe. Lakini niseme kuwa hii isiwe sababu ya watu kufanya makosa na wakitegemea kupata misamaha. Hii ni mara ya kwanza kwa msamaha mkubwa namna hii kutokea, na huenda usitokee tena kwa sababu miaka haifanani na kila mwaka una maajabu yake. Hivyo nitashangaa na kwa kweli nitasikitika kusikia baadhi ya waliopata msamaha wamerudia kufanya makosa. Na hilo likitokea, nitaviomba vyombo vya kusimamia sheria kutoa adhabu kali kwa wahusika.
SisiNiTanzaniaMpyA.